Mateso ya punda yamekithiri eneo la Ruai, kaunti ndogo ya Kasarani. Shirika linaloshughulikia usalama wa wanyama limesikitishwa na hali duni ya kiafya inayotokana na kutolindwa vyema kwa punda wanaosemekana kufanyishwa kazi bila kuzingatia afya na usalama wao.
A concern that the donkeys in this area are being overworked because of the demand for services that they're offering. So there are donkeys that are taking hardware material to the construction sites, and there are donkeys that are supplying water in the different areas, homesteads and shops around the area. So for us, we've noted that when they have the poor harnessing and the high demand for work, then the wounds tend to be a bit more. Also, we understand that they're working along a busy road, so you may identify some of them being, or may notice some of them being beaten. So we've worked with them to make sure that they change the type of material they're using to guide the donkeys. So they have longer pipes, which are just supposed to guide the donkey and to make sure that they don't cause any accidents while they're on the busy highway.
Mwenyekiti wa wamiliki wa punda eneo la Ruai, Stephen Kamwiru, amesema kuna baadhi ya wamiliki wa punda wanaowatumia punda vibaya kwa kukosa kuzingatia ubora wa vifaa wanavyowezeka wakati wa kazi.
Sana sana kuna changamoto ya kufunga. Ukiangalia sana shingo, ukikuta punda pale kwa shingoni mwake ana kidonda, aidha hujamweza, kwa sababu hiyo si kuchapa, hiyo ni kushindwa kuweka ile kitu yake ya kufunga vizuri. Na kwa sababu punda habebi na mwili, punda anabeba na shingo. Punda ni kubeba kwake, kufuruta kwake ni shingo. Si huko unafikiria wengine wanaweka wapi, shingo ndio furuta. Na kwa ndio unaona akiumia.
Poor harnessing is one of the reasons why you find wounds in donkeys. You'll also find poor cart designs. For example, you'll find some of the carts with sharp iron objects that might cut the donkeys. Then you're right, there's also overworking, where, even if there is good harness, the donkey being overworked for a long period of time will tend to develop some wounds. There's also whipping, and there's also accidents. So all those are reasons that some of the donkeys have wounds.
Mwakilishi katika shirika la kushughulikia usalama wa wanyama Ian Karinga amewataka wakulima kuwa makini na wanyama wanaowalisha haswa punda ili kubaini uwepo wa vidonda na jinsi ya kupata chanjo.
So we continue to urge the people who are working with donkeys and even members of the public to come together, help improve the donkey welfare in different ways. You can report donkeys that have been cruelly treated. You can ask the owners to report the donkeys to the vets so that they can get some treatment.
Wakulima ambao pia ni wamiliki wa punda wamepongeza kufungwa kwa kichinjio cha punda huku wakisema wizi wa punda eneo hilo umekoma.
Cases were being reported of stolen donkeys. They were being reported of donkeys found being slaughtered. But these days we don't hear such like cases because maybe they were being stolen and taken to the slaughterhouses. But because the slaughter is not going on, that has made the population to increase.
Tulipoteza punda mingi sana, hata mimi nilipoteza zangu mbili. Lakini sasa tangu hiyo vichinjio sikomeshwe, niliweza kurudisha na sahii niko na punda tatu.
Wamezidunga shindano ya tetanus na wakaidunga shindano ya nini na tukapewa minyoo. Kwa hivyo saa punda zetu ziko sawa.
Wamiliki wa punda wameombwa kuungana kwenye vikundi ili wapate manufaa yatokanayo na chanjo za wanyama haswa dhidi ya ugonjwa wa pepopunda na minyoo.